Sema nimekataa watu wetu kupitwa na mkono wa Jehova. Lena baraka ya Imanueli na inena juu yao na juu yangu. Sema Jehova, nibarikie familia yangu, ilinde familia yangu, watu wa nyumba yangu, watu wa damu yangu, watu wa ukoo wangu. Baba, naomba uwalinde, walinde Jehova, na unilinde pia. Sema Bwana Yesu, pigana vita vyangu na vita vya familia yangu. Sema in the name of Jesus, in the name of Jesus. Itetee jamii yangu, ipiganie jamii yangu, ipiganie familia yangu, kama vile ulipigania taifa la Israeli. Pigania ukoo wangu, pigania familia yangu. Sema mchana wa leo, nimeyakataa yaliyo kinyume na mapenzi yako juu ya maisha yangu na juu ya familia yangu. Sema no, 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 no. Sema nimekataa yaliyopangwa na adui mwaka wa 2024. Sema no, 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 no. In the name of Jesus. No, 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 no. Yaliyopangwa na maadui. No, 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 no. Yaliyopangwa na waganga na wachawi. No, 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 no. Yaliyopangwa na madevil worshiper. No, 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 no. In the name of Jesus. Sema nimekataa damu yangu, damu ya familia yangu imwagike bure, imwagike bure. Sema nimekataa na nimekataa mapepo kuinywa damu ya familia yangu, wala damu yangu nimekataa na damu ya familia, nimekataa na maisha ya familia, nimekataa na mali ya familia. Sema no, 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 no. Sema nimekataa kila aina ya hasara iliyokuwa imeelekezwa kwa familia yangu, kwa maisha yangu. Sema nimekataa hiyo hasara iliyokuwa imeelekezwa ndani ya hiyo familia. Nimekataa kila hasara inayotokana na marafiki wangu. Sema nimekataa hiyo hasara, nimeikataa. Sema kwa sauti, nimeikataa. Sema tena, nimeikataa hiyo hasara, nimeikataa. In the name of Jesus. Sema Bwana Yesu, kila ripoti mbaya iliyokuwa imeandaliwa kinyume na mimi, kinyume na familia, leo ninaikataa, leo ninaikataa, leo ninaikataa, leo ninaikataa. Sema nimeikataa, nimeikataa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, I thank you. Father, I bless you. Father, I give all the glory. Chukua usukani kwenye huduma hii. Chukua usukani ndani ya nyumba hii. Bwana, chukua usukani. Chukua usukani Bwana. Ninainua bendera ya Yesu ikaangushe bendera zingine zote. Ninainua damu ya Yesu ikaangushe bendera zingine, ikaangushe ngome zingine, ikaangushe utawala wa mapepo, Ikaangushe ngome za giza, utawala wa wachawi, maroho ya devil worshiper, utawala wa giza, laini za wachawi, laini za devil worshiper, laini za mashetani, zote ninazikataa in the name of Jesus. No communication katika utawala wa giza. Natangaza confusion katika huo ufalme. Ninashika mateka utawala wote wa adui na kuweka chini ya nyayo zetu in the name of Jesus. Huu ni mkutano wetu na Bwana. Huu ni mkutano wetu na Yesu. Shetani hujaalikwa mahali hapa. Huu ni mkutano wetu na Yesu. Magonjwa hamna mamlaka. Huu ni mkutano wetu na Yesu. Chochote kinasumbua moyo kiondoke in the name of Jesus. Nafungua moyo wa mtu, nafungua mawazo ya mtu, nafungua mwili wa mtu in the name of Jesus. Lolote alilokuwa amelipanga adui nimelicancel na nimelikataa. I cover you with the holy blood of Jesus. I cover every one of us with the holy blood of Jesus. Natangaza damu ya Yesu itawale, itawale kwa watoto wetu, itawale, itawale kwenye uwanja wote, itawale kwa mambo yote. Damu ya Yesu Kristo itawale, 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 itawale. Baba tawala. Mwambie Bwana atawale mpaka jamii yako. Ingia kwenye maombi ya kumwambia Bwana tawala. Chukua usukani. Baba tawala kila kitu. Baba tawala. Mpatie Bwana usukani atawale jamii, atawale familia yako, atawale mambo yako, atawale kazi yako, atawale mikono yako, atawale mambo yako yote. Mwambie Bwana tawala, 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 tawala. Tawala my son, tawala my daughter, tawala my sister, tawala my brother, tawala maisha yake, tawala biashara zao, tawala maisha yangu, tawala mambo yangu yote, tawala safari zangu, tawala kila eneo, tawala, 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 tawala. Lolote alilokuwa amepanga adui tumelipangua. Nimekuambia Bwana utawale, mipango itatawala, yako ndio itatawala, mbinu zao hazitafanya kazi, zako ndizo zitafanya kazi. Baba, ninaweka chini ngome zote za adui, kila ugonjwa ninauharibu, ninauondoa, ninatangaza healing in the mighty name of Jesus. Every pain disappear in the name of Jesus. Every demonic attack, every demonic forces ninakataa in the name of Jesus Christ, my God. Tawala huduma hii, tawala mambo yote, tawala maisha yetu. Yes Lord, tawala, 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 tawala Bwana. Baba, tawala kila kitu. Baba, tawala maisha haya. Thank you Jesus. Oh, tawala Bwana, tawala maisha yao, tawala ewe Bwana. Naishalalalabosekea lila lolikantes debe fiole paya lakishadrigantas debofea. Thank you Lord. Naomba unisikie kidogo. Naomba unisikize kidogo. God is able and God is faithful. Na Mungu wetu ni wa ajabu. Siku ya leo tukiwa kwenye ibada, kuna watu kwanza ninatangaza, ulikuja kwenye ibada na husikii vizuri mwili wako. Saa hii huo ugonjwa utaondoka na hutarudi kwako tena. Utaondoka na hutarudi kwako tena, maana uliuleta mbele ya yule ambaye anayaweza mambo yote.
Na Baba wa mbinguni amekuhurumia, na hilo tatizo litadisappear. Kila mbegu alilotaka kuipanda ndani yako shetani, Mungu hatakubali. Mwili wako ni hekalu la Bwana na ni lazima ilindwe. Mwili wako hauwezi kaa na magonjwa. Baba lazima aulinde mwili wako. Jambo lingine ni ya kwamba Mungu ameshatumana. Nasikia Roho wa Bwana akiniambia Mungu ameshatumana kwa ajili ya hitaji lako, lakini wengine waliotumwa wamekatalia kile ambacho waliambiwa wakupatie. Message unayoitaka ina mtu mahali, baraka unayoitaka ina mtu mahali, pesa unazozitaka zina mtu mahali, kazi unayoitaka ina mtu mahali. Na dakika hii kwa jina la Yesu Kristo nataka tutangaze ya kwamba popote walipo hawatapata amani mpaka wakufikie na wakupatie kilicho chako. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kabla hatujaomba, sikia. Mungu alisikia maombi ya Daniel the first day ambayo Daniel alinyenyekea aombe. Lakini Biblia inasema ya kwamba malaika aliyetumwa apelekee Daniel message alipatana na ufalme wa Uajemi ambao ulikuwa unapigana na Daniel hapa duniani. Daniel alikuwa anaona wanadamu, lakini kwenye anga spirit zao zikaenda kwenye anga. Zilipojua ya kwamba Daniel atasaidika, zikaenda zikashika majibu ya Daniel, zikamshika huyo malaika na zikamzuilia kupelekea Daniel message. Lakini Daniel alipoendelea kuomba, Bible inasema ya kwamba Mungu akamtuma malaika ambaye anaitwa Mikaeli, ambaye ni msaidizi wa wanadamu. Na wakati Mikaeli aliachiliwa, alienda akayapiga yale maroho, akayashika mateka na akaambia malaika, peleka message. Malaika alipofika kwa Daniel, alimwambia Daniel, umependwa sana. Imagine the first day ambayo ulinyenyekea na ukaanza maombi, ndio Mungu alitumana kwa ajili yako. Lakini akamwambia, mimi nilishikwa na maroho ya ufalme wa Uajemi 21 days, na leo Mungu imebidi amtume malaika mkuu Gabriel ndio mimi niweze kuachiliwa. My friend, labda umesumbuka kuanzia January, lakini baraka yako iliachiliwa Januari. Labda umesumbuka kuanzia mwanzo wa mwezi huu, lakini baraka yako tayari ilikuwa imeachiliwa. Chochote kimekamata your blessings, nataka tutangaze today, hakitakuwa na mamlaka tena. Tutaachilia malaika Gabrieli na tutaachilia the blood of Jesus, tutaachilia the fire of the Holy Spirit, and I know your life shall not remain the same again. Baada ninaamini nguvu za Baba yangu zitafanya kazi na uwezo wa Bwana utafanya miujiza katika maisha yako. Kama uko hapa na unaamini hivyo, ningeomba tu uketi kiasi mbele za Bwana. Keti tu kiasi mbele za Bwana. Yu mwema, yu mwema Yesu, sema nami.
Yu mwema,
Yu mwema Yesu, sema hivyo.
Yu mwema, yu mwema Yesu,
Yu mwema,
yu mwema Yesu,
sema yu mwema,
yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema,
ah, yu mwema, wapendwa,
yu mwema Yesu,
yu mwema, mwema,
yu mwema, yu mwema Yesu,
oh, yu mwema,
yu mwema, yu mwema Yesu,
mwambie tena,
yu mwema, yu mwema Yesu,
ah, toka ndani ya moyo wako.
Yu mwema,
Wachaone ukisema hivyo.
Yu mwema, yu mwema Yesu.
Ayu yu mwema,
Yu mwema, yu mwema Yesu.
kwa lugha yako imba, ni mwega, ni mwega Yesu. Kwa lugha yako we mwega, we mwega Yesu, we mwega, we mwega, we mwega
Yesu.
We mwega.
We mwega, we mwega Yesu.
Kuna wakati niliomba sana Mungu anibariki na gari. Nilifika mahali nikachoka na niliongea maneno yasiyofaa mbele za Mungu kwa sababu ya kuchoka kwangu. My friend, nilikuja kuelewa ya kwamba gari langu Mungu ameliachilia, lakini kuna maadui walikuwa ya Bishop yule atapata gari, wanasema hapana, haiwezekani. Nilikuwa na upinzani mkubwa sana, na imagine upinzani haukuwa nje, ulikuwa ndani ya wale nilikuwa ninatumikia. Na nilishangaa, maana hata wakati ambao Mungu alinibariki na gari, walikaa chini wakaanza kuongea eti nilinunua gari ambayo iko na bei sana, na tena wakasema ya kwamba hiyo gari inakunywa petroli sana. Alafu wengine wakasema chuma zake ziko juu sana, yani spare parts zake ni za bei kali sana. Waliongea wakaongea mpaka siku moja Mungu akaniambia niite mmoja wao nimuulize, kwangu na gari na yeye anaingililia wapi? Na yule ambaye ninakuambia hivyo ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na mimi, hata leo ni mchungaji kama mimi. Lakini Mungu aliniambia, Mûirûrî, nimekubariki, but huu upinzani nitapambana nao mwenyewe. My friend, si leo tuombe tu Mungu atubariki apiganage na upinzani. Yani Ngai akũrathime acio marũaga ndũkarathimwo rĩ, mathiĩ na mbere na kũigua kĩũndũ, Ngai athiĩ na mbere na kũdeal nao, no adeal nao wĩnyitĩire kĩrĩa gĩ gĩaku. Adeal nao ukiwa umekamata kile ambacho ni chako. In the name of Jesus. Mimi nasema hivi, maombi haya ambayo Daniel aliomba 21 days, Mungu hakutaka hiyo fasting yote. One day fasting ilikuwa inatosha. One day fasting. Lakini ilienda 21 days. Kuna mtu nilikuwa ninaambia juzi, mambo yakiwa mazito sana, Mungu alinipatia idea, maana nimetumia miaka mingi sana kwenda kwenye milima, lakini mimi mambo yakiwa mazito natafutanga mahali naweza kula kitu kizuri ambacho sijawahi kula ama kile ninapenda sana, na nikikula hiyo vita inafika mwisho. Yaani Mungu alichange my fasting, ikawa siku ya kukula kilicho kitamu, Bwana apigane vita. Kwa sababu ya nini? Nimekuwa kwenye maombi ya fasting sio mwaka mmoja na sio miaka 10, ni miaka mingi sana. Lakini Mungu kuna mahali anasema katika Bible, ukikaa vizuri na yeye, siku zako za kufunga na kuomba atazifanya siku za sikukuu, siku za kula na kunywa, na Mungu ataonekana katika maisha yako. Alafu anasema ya kwamba hatajibu maombi yako, atajibu mafikra yako. Yaani utatamani kitu, utawaza jambo na Mungu atalitenda. Mimi siku ya leo ninataka niwaambie kwamba najua tumebarikiwa, lakini kuna mtu amekamata. Leo tunadilu na huyo mtu. Leo tunataka tudilu na huyo mtu, na ni lazima ataachilia in the mighty name of Jesus. Hakuna chako kitakachozuiliwa tena. Kama unaamini sema haleluya.
Haleluya.
Kama unaamini sema amina.
Amina.
Kama uliomba na haujapewa sema leo ni leo.
Leo ni leo.
Sema tena.
Leo ni leo.
Leo ninataka tukuamue hizo baraka Nataka tukwamue huu ushindi wetu na watu wetu in the name of Jesus. Omba kwanza ukiwa umekaa chini na uombee huyo aliye karibu na wewe, na usishike yeye mkono, wewe muombee tu hivyo. Omba na umuombee dakika kama moja tu, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Pray, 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 pray. Omba, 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 omba. Kilicho changu Bwana wa majeshi, walichonacho mfalme wa amani. Kilicho changu Bwana wa majeshi, walichonacho Bwana wa majeshi, kilicho changu mfalme wa amani, kilicho cha familia yangu Bwana wa majeshi, walichonacho mfalme wa ajabu, kilicho changu mfalme wa amani, walichonacho Bwana wa majeshi, ninaomba ya kwamba ukaweze kuwaamuru wote waliko in the name of Jesus. Kazi zetu zimekata na watu, watu wameshika kazi zetu, watu wamekalia viti zetu, watu wamechukua position zetu, watu wamechukua our position, watu wamechukua viti vyetu, watu wamechukua kazi zetu, watu wamekalia meza zetu, watu wamekalia viti zetu, wamekalia meza zetu, wanakulia sahani zetu, wanakula chakula chetu, wanaenjoy kile ambacho ulisema ni chetu Bwana. Lakini mchana wa leo in the name of Jesus, yeyote ambaye Bwana wa mabwana alikuwa amepanua mdomo akule kilicho changu, nimesema hapana in the name of Jesus. Nimesema no in the name of Jesus. Nimesema la in the name of Jesus. My God, Rahisha Vikantas Dabiba Laikasute Shalvani Malagana Mazazia Mlivaka Mlibasi Mlibuke Mlibavuka Mlitania Mlibafasha Mliganto Zedeshi Rivoge Priganta Ribabazaya. Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ukiwa umeketi tu hivyo, sema Bwana Yesu, mchana wa leo nataka nilijilete mbele zako. Nataka nijilete mbele zako Bwana wa rehema. Mpaka lini Jehova maisha yangu yatakuwa hivi? Mpaka lini hii jamii itaishi haya maisha? Mpaka lini haya mambo yatatusumbua? Mpaka lini Bwana tutafunga na kuomba? Mpaka lini Bwana tutaomboleza na kulialia maishani? Bwana wa rehema, sikia dua na maombi yangu leo na ukayabadilishe maisha yangu na maisha ya jamii yangu, nami nitafurahia na nitakutukuza milele. Sema chochote kinachoharibu uhusiano wangu na Mungu ninakikataa na kukiondoa kwa jina la Yesu. Sema, my Lord, help me today. My Lord, help me today. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mchana wa leo, kati ya watu wengi walio hapa, mtasaidika. Mtasaidika. Kwa haya maombi mtasaidika. Kwa haya maombi mtasaidika in the name of Jesus. Na sasa kwa maana ninajua umerelax, naomba sasa usimame tuombe. We want to pray. Dakika kama 5 za maombi, na be serious na uachane na mwenzako, labda yeye hataki kumuona Mungu. Sikia, ni wiki kama 3 ambazo zimepita nilikuambia tupinge roho ya kifo. Watu wengi wana testimony ya kwamba kama sio hayo maombi hatungelikuweko. Wakati ambao nilikuwa nikwambia tuombe, nilikuwa ninasikia kabisa shetani amejiandaa kuchukua uhai wa mtu. Na nilikuambia Wednesday mamangu akawa mgonjwa kiasi ya kwamba hakuwa anaweza kuongea na simu, alikuwa very sick and very serious.
After prayers, my friend, keshoe ule ugonjwa ukadisappear. Hata kama daktari alikuwa ameuona, ulidisappear wenyewe. Mamangu akawa Thursday, kuna sherehe ambayo iko kule Hispania, upande wa Sirari Tanzania, karibu na mpaka wa Kenya, na mamangu akawa kwenye safari. Nikamwambia mam, nitaombea hiyo safari na nitasimama na wewe, kwa maana alikuwa naenda kuhudumu huko, na mamangu ni mhubiri kama mimi. Wakati mama alikuwa naenda, ananiambia walipita ya Nyamira, na wakiwa kwenye safari, sijui ni gari litoka mguu ama kulienda namna gani, but kwa ajili ya maombi yale hakuna aliyenusurika. Gari ilienda bila mguu na ikasimamia mbali sana, lakini hakuna mtu hata mmoja alipata mabaya, kwa sababu Mungu anaweza. Ilibidi waletewe gari nyingine ili iweze kuwapeleka mpaka kule walikuwa naenda. My friend, hakuna kitu kizuri kama kuwa katika kanisa la kiroho na mahali roho anafanya kazi. Tunaweza kuwa tuna mambo mengi ya kupendeza, but we know ya kwamba kuna kitu tunajua ambacho hakijulikani na watu wengine. Tunajua kuna siri Mungu hutupatia ambayo hapatii watu wengine. Kama hawa ambao tunaombea watapata kazi hata kama ni katikati ya mwezi, kwa sababu kazi zao ziliachiliwa zikakamatwa. Wakati tunaimba Yumwema Yesu, Mungu amenisimamia Adonija, kijana wa David, ambaye aliona baba yake amezeeka, akajua ya kwamba atakalia kiti bila hata kupewa ruhusa na baba yake. Maandiko yanasema Adonija alijitengenezea mpaka makuhani wa kumtia mafuta na akatengeneza sherehe. Lakini kumbuka, Mungu alikuwa amesema Suleiman ndiye atakalia kile kiti. Maandiko yanasema walienda wakapika wakacelebrate, lakini katika celebration David akajua yale mambo, akaita kuhani akamwambia, kuja umwagie Suleiman mafuta, hiyo kiti ambayo inang'eng'aniwa uende umfanye aketi kwenye hiyo kiti na atawale Israeli yote kuanzia leo na kuendelea. Wakati ambao alisema hivyo, Adonija, Bible inasema alistuka, akaenda akakimbilia kwa nyumba ya Mungu, akajificha huko, akaenda akashika pembe za madhabahu, akasema hapa sitoki mpaka Suleimani aniambia kwamba hataniua. Suleiman akamwambia basi sitakuua, toka hapo. Akatoka. Wakati alitoka, imagine huyo Adonija pia kuna msichana ambaye alikuwa amechukuliwa na baba yake awe mke wake. Akatumana kwa Suleiman akasema, hey, siwaambie Suleiman kale kasichana kalikuanga na dadi anipatie kawe mke wangu. Kamwambia Adonija, ulikosa adabu mara ya kwanza nikakusamehe, hii mara ya pili sitakusamehe. Na Adonija alikufia hapo na Mungu akamuondoa. Suleiman akaishi na amani. Nataka nikuambie siku ya leo ya kwamba chochote kimekamatwa chako, yeyote anayetaka kukalia kiti chako, yeyote anaye celebrate kwa sababu anafikiria amewin, tunarudisha case appeal. Na ninataka nikuambie you will win that case in the mighty name of Jesus. Tunairudisha appeal. Yeyote aliyekuwa anafikiria kwamba amekamata hataachilia, atashangaa sana, maana atapata alichokuwa ameshika kiko mikononi mwako, maana Mungu wa madhabahu haya atakutetea siku ya leo. Tuinue mikono juu mbele za Bwana. Shout Jesus! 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 Sema kwa jina la Yesu, mchana wa leo, yeyote amekamata baraka zangu za familia ataachilia leo. Yeyote amezuilia ushindi wangu ataachilia leo.
Sema kila mchawi aliyekuwa anailoga jamii na familia, mwisho wake ni leo na uchawi wake. Sema mwisho wake ni leo na uchawi wake. Sema upinzani wote mwisho wake ni leo maishani mwangu, ndani ya jamii yangu. Sema this is my month, huu ni mwezi wangu, huu ni mwaka wangu. Shetani ondoka, adui ondoka, shetani ondoka. Sema this is my year, therefore you are liar. This is my year, therefore you are liar. In the name of Jesus, achilia chochote ambacho ni changu. Sema haya maisha ambayo ninaishi, haya siyo maisha yangu. Mimi nitainuka juu, nitapanda juu, nitaenda juu ya vile nilivyo. Sema kiafya nitaenda juu, kimali, kifedha, kiroho, in the name of Jesus. Sema mchana wa leo, mimi nimekataa kilicho changu mwingine achukue. Yeyote amekalia kiti changu aondoke sasa. Sema kila roho ya Adonija maishani mwangu, roho inayokimbia na kuchukua sehemu yangu, baraka yangu, roho ya Adonija na ujanja wake ninailaani leo, ninaikataa leo. Roho ya Adonija ondoka ndani ya familia. Roho ya Adonija achilia mali ya familia. Roho ya Adonija wachana na familia yangu na maisha yangu. Sema roho ya Adonija, roho ya Adonija inayokimbia na kushika baraka ya mtu na kushika ushindi wa mtu. Ewe roho ya Adonija, ewe roho ya Adonija juu ya watoto wangu, ewe roho ya Adonija juu ya baraka zangu, ewe roho ya Adonija juu ya maisha yangu, iambie come out, come out, come out, come out, come out in the name of Jesus, in the name of today. Hii spirit ya Adonija inaenda kutokomea. Suleiman, lazima upate kiti chako. Suleiman, Jehova atakutetea. David aliongea, mambo yale yote yalikuwa yanaendelea yakasimama. Watu wote wakashangaa, maana walikuwa nafikiria Adonija wako pamoja na David. Kuna watu wanadhania ya kwamba eti Mungu amesupport your enemies wasimame kinyume na wewe. Wanaona kama ni kawaida. My friend, leo sauti ya Jehova inasema Adonija hana mamlaka kukalia hiyo kiti. Hiyo kiti ni ya Suleimani, na Suleimani ni wewe. Wewe ndiye Suleimani. Nyumba yenu ndio itainuliwa, nyumba yenu ndio itabarikiwa, nyumba yenu ndio itaona Mungu. Mutainuliwa, sema yes.
Sikia haya maneno kiasi. Mamake Sulaiman alikuwa mke wa David ambaye alimchukua kutoka kwa Uria. Na wakati alimchukua, unakumbuka ya kwamba mtoto wake firstborn alikufa. Na mama akalia sana, alafu akahuzunika sana juu ya yale mambo ambayo yameendelea katika maisha yake. Lakini Jehova akasema, huu uchungu nitakulipa, maana mtoto utakayemzaa atakuwa mtu mkubwa. Alafu David akamwambia kwamba mtoto utakayemzaa ndiye atakalia kiti changu cha ufalme ili aponye moyo wake. Imagine mtu ambaye amegojea alafu kitu inachomoka na mtu mwingine. Ninatangaza haitawezekana in the name of Jesus. Haitawezekana. Sema yes. Sema yes. Kile umegojea, my friend, Mungu ahakikishe ni chako, ama akupatie kizuri zaidi ya hicho, in the name of Jesus. Father Lord, I thank you. Jambo lingine la mwisho ni hili. Haman alipokuwa amekalia kiti cha vice president, alikuwa na madharau mingi sana kwa Mordekai, maana yeye ni watchman. Hakuwa anajua moyo wa Mordekai na Mungu zimepatana. Wake ulishikwa na kiburi, ukaachilia Mungu na ukakosa kumtegemea. He walahisha lihadabus. Hivi ndivyo Mungu anavyoniambia. Hicho kiti unaona hapo juu ati kitakuwa chako. Hicho kiti unaona hapo juu ati Mungu atakupatia. Huyu mtu ambaye anakuringia, Mungu atamshusha, atakuinua pia. Mungu atamweka chini, atakupeleka juu. Hey! Wenye malingo watashushwa, wenye kunyenyekea watainuliwa. Mungu anasema siku ya leo, Haman atashushwa, Mordekai atainuliwa. Kama wewe ni Mordekai, shout Jesus. Yeyote aliyekuringia atashangaa, maana baba yangu, Mungu wangu atakupeleka juu yake. Atakuona ukiwa pale juu, atakuona ukiwa pale juu. Kibiashara utakuwa pale juu, kiroho utakuwa pale juu, kifedha utakuwa pale juu. Ninaongea juu ya pale juu, utakuwa pale juu juu. In the name of Jesus. Mtu amshukuru Bwana, mtu amshukuru Bwana, mtu amuinue Bwana. Fungua kinywa chako, mwambie ni asante kwa sababu ya ujumbe wa kinabii, kwa sababu ya ujumbe wa kinabii na maombi ya ufunuo wa Roho Mtakatifu. Mwambie Bwana ni asante. Mali yako inaachiliwa, kiti chako kinaachiliwa, kilicho chako kinaachiliwa in the name of Jesus. Even me, my Father Lord, in my family, dear Master, King of Glory, ninaomba chochote ambacho kinaitanishwa nami weze kuachiliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, kilicho mbali na kilicho karibu, Bwana wa mabwana, Mwokozi wa rehema, nimekataa mtu yeyote acelebrate kwa ajili ya cheo changu, baraka yangu. My Father, I claim my portion and my position in the mighty name of Jesus. Hakuna atakaye celebrate baraka yangu, itakuwa ni yangu na ni yangu na ni yangu na ni yangu. Hey, itakuwa ni yangu, itakuwa ni yangu, baraka yangu itakuwa ni yangu. Thank you, Lord Jesus. You are able, Father. You are good, my Lord. You are good, my Father. There is no like you, Father Lord. In the name of Jesus. Tunapomalizia, Ningeomba, kuna spirit inaitwa overtaking spirit. Speed anointing ambayo inaleta overtake. Speed of anointing inayoleta overtaking. Shika mkono wa mwenzako muombee sasa hiyo speed anointing na spirit ya kuovertake. Amechelewa, kuna mambo amechelewa chelewa, lakini Mungu ampatie speed anointing. Kama ni kujenga atajenga haraka. Kama Mungu amenisaidia, nimejenga nyumba na miezi 6, nimejenga ukuta na miezi 6, inawezekana kwako my brother. Wengine wanajenga miaka na miaka, lakini wewe itakuwa na speed kwako, yako itakuwa na speed, yako itakuwa na speed. Kama ni kujenga utajenga haraka, kama ni gari utanunua haraka, kama ni kuvua utaoa haraka, mambo yako yataenda haraka haraka haraka. Tangaza the speed anointing, speed anointing, speed anointing, speed anointing. Tangaza speed anointing, speed anointing, speed, speed. Muombee speed anointing, speed anointing, speed anointing. Roho ya haraka, roho ya kufanya mambo haraka. Mimi najua hiyo roho iko. Kuna wakati tuliomba hapa tukasema juu ya speed anointing. My friend, Mungu amenijengea nyumba kwa muda wa miezi 6, nyumba ambayo inachukua watu miaka, nimeijenga kwa miezi 6, kwa maana mkono wa Bwana umenipatia backup. Ninaomba mchana wa leo, receive backup from heaven. Whatever that you are going to do, I speak a backup in the name of Jesus. Let my God back your vision. Let my God back your dream in the name of Jesus. My God, my God. Hallelujah, Jesus. Itafanyika kwa haraka. Itafanyika kwa haraka. Itafanyika kwa haraka. Wachana na mwenzako sasa, jiombee. Omba the speed anointing in your life. Omba the overtake anointing in the mighty name of Jesus. Pray for yourself. Pray for your family. Pray for your brother. Kuna wengine wamechelewa chelewa. Ambia Bwana the speed anointing to my brother. Ambia Bwana the speed anointing to my sister. I said the speed anointing to my mommy, to my daddy, in the name of Jesus. I speak the speed anointing. Bwana wa mabwana kwa brothers walio mahali hapa siku ya leo, sisters, my God, the speed anointing itakayofanya wa overtake. They are going to overtake. They are going to build a good houses. They are going to overtake in the name of Jesus. My Father Lord, the speed anointing itakayokusaidia kuovertake wale ambao unaona kama wako mbele yako, utayafanya mambo, utawa overtake. Kwa nini usiombe, my friend? Unajua Yesu alisema ombeni mtapewa. Mungu akasema niiteni nitawaitika. Kwa nini usiitishe the speed anointing in your life? My friend, omba utapewa. Ni neno la Bwana katika Matthew 7:7. Omba utapewa the speed anointing. Kuna watu unahitaji wa overtake ili waache madharau. Kuna watu unahitaji wa overtake ili waache madharau. In the name of Jesus, Lord God of Israel, even on this altar, I pray for the speed anointing in the mighty name of Jesus. The speed anointing, Jesus. Thank you, Lord, for the speed anointing. Thank you, Lord, for the speed anointing. Jesus, I thank you. Raisha daya rabo shekeribo gentori babaze. Yela mashate robo sokitai lava kimpo. La jeshia jajabi. Brijibeki alabasanda rabeboseta. La mishika tereveke pligontos deba. Thank you, Lord.
Yes, Lord. Kila mtu aseme, Bwana Yesu, nipatie speed anointing itakayonifanya ni overtake walionichekelea, walionena kinyume na mimi. Bwana wa mabwana, ili wanyamaze na wawe na adabu, lazima unipatie the speed anointing, ni wa overtake, wanione mbele yao, wajue wewe ni baba yangu, wajue wewe ni Mungu wangu. Sema the speed anointing, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, wa 11, Disemba mwaka ujao, kuanzia leo, the speed anointing, sema nitawa overtake. Sema tena nitawa overtake. In the name of Jesus. Ampe Yesu makofi mazuri, glory. Thank you, Lord.